Lawrence, ulitupitisha haraka haraka kwenye tulipoanza, tulipotaka kujua tumepata kuwa na dira ngapi, ukatuambia tulipopata tu uhuru tukawa na muda mfupi sana, miaka 3, tukapapatika papatika nayo, tukaenda tukaja tukawa na ndefu kidogo 64 mpaka 80, lakini ukatuambia namna ambavyo dunia ilipitia shida na hata nchi ilipitia shida wakati wa vita ule, wakati ule tukawa na nyingine ya 80 mpaka 2000, 81 mpaka 2000, na yenyewe pia papatu papatu.
81 nadhani mpaka 2000.
Mimi naamini zote hizo kuna sehemu kuna kahatua tunakuwa tunakapiga, si ndio? Sio kwamba zinakwama kabisa, si ndio?
Hanya moja kwa moja.
Kabisa kabisa.
Kuna hii ambayo ndio watu wengi wa leo kwa umri na ufahamu, ukiacha watoto wadogo kabisa, hii ya Vision 2025 wanaijua hii,
Tulikuwa mhm. Mhm.
Na nadhani pia ndo imepigiwa sana promo.
manake imepata sana hype kwanza ni 2000 mpaka 2025.
Aha.
Sasa nataka niunganishe na swali la mdau pale alipokuwa anasema hivi, kwa mfano hii ya 2025 ilifanikiwa kwa kiasi gani, si ndio?
Mm.
Na vitu vya namna hiyo.
Ndio.
Na ilikuwa na malengo yapi?
Swali kabisa. Swali hili zuri sana, na hili swali linatukumbusha kwamba dira ya maendeleo ya taifa sio dira ya serikali kwanza, ni ya wananchi, ni ya watu. Kuna wakati unasikia watu wanahoji walipanga, wamefanikiwa vipi? Tulipanga, tumefanikiwa vipi?
Ndio inatakiwa isemwe hivyo.
Haswa mwaka 2000 ilikuwa ndio dira hii ya sasa inaanza, na hiyo ilikuwa baada ya mchakato wa karibu miaka 3 hivi, kuanzia mwaka 97, 98, 99 chini ya uongozi wa Rais Mkapa. Sasa ukisoma ile hiyo blueprint yenyewe, dira yenyewe, ile dibaji, ile page ya kwanza au ya baada tu ya table of contents, ameandika mwenyewe Rais Mkapa. Pale wanasema hivi kwamba wakati wakiandaa dira ya 2025 waliulizana maswali, wakasema itakapofika mwaka 2025 mtoto anayezaliwa leo, yani mwaka 2000, atakuwa mtu mzima ambaye kama atapitia hatua sahihi atakuwa mtu mzima ambaye atakuwa amemaliza shule, pengine ameanza ajira
Maanake miaka 25 hiyo.
na pengine ameanza familia,
Yes.
Ndio.
either ni mzazi au anatarajia kuwa mzazi.
Kabisa.
So swali likaulizwa, unataka mtu huyo awe mtu wa aina gani? Wakaulizana pia kwamba mtu ambaye yuko kazini sasa mwaka 2000, maana yake ni kwamba atakuwa labda miaka 25 au 30, atakuwa anajiandaa kustaafu.
Kustaafu.
Na je, tunataka mstaafu wa aina gani itakapofika 2025? Lakini pia kukawa na matarajio mengine ya kwamba kwa hiyo tunachokifanya kila kitu tunakifanya around mtu Mtanzania. So kama ni mtu, mtoto, mtu mzima, mstaafu wa aina gani? Sasa wakawa wamejiwekea malengo kadhaa kwenye hiyo dira ya 2025 au matamanio rather badala ya malengo.
25.
Na mimi ningependa haraka haraka niyataje ili tuweze kujibu hili swali la je, hivi tumefanikiwa hatujafanikiwa?
Twende kwenye hiyo. Sawa.
Kwa 2020, 2000 na 2000, mwaka 2000 pale wakasema hivi, tunataka itakapofika mwaka 2025 kwanza maisha ya Watanzania yawe yameboreka. Watanzania wawe na maisha bora, ile improved quality of living ambayo ilikuwa inapimwa kwa vipimo kadhaa. Mojawapo ni kipimo cha kipato, kwamba ikifika 2025 kila Mtanzania awe na kipato cha dola 3,000
Kwa
per capita, ile average wastani kwa mwezi, right? Kwa kipato cha dola 3,000 kila kwa wastani.
3,000.
Kwa hivyo hilo lilikuwa lengo. Nchi zenye vipato au watu wake wenye vipato vya hivyo vinaitwa nchi za kipato cha kati, uchumi wa kati.
Ndio.
Lakini pia wakawa wamekubaliana kwamba kuwe na mazingira ya amani, usalama na umoja.
Ndio.
Ni lengo hilo. Yani ile social well-being, welfare, maisha mazuri bora. Mnaweza kuwa nchi kila mtu ana kipato cha dola 10,000, lakini kila siku watu wanapigana marisasi barabarani, watu wako busy kukimbia
Hakuna amani.
Hakuna amani.
kujificha. You don't really enjoy. Kwa hiyo kuwa na utulivu na amani na umoja. Lakini pia kuwa na utawala bora, democracy, yani watu wawe na uwezo wa kuchagua na kuchaguliwa.
Kuwa na jamii iliyoelimika vyema na inayojifunza.
Okay.
An educated society which is also learning. Lakini kujenga uchumi imara unaoweza kukabiliana na kushindana na nchi zingine au na chumi nyingine.
Chumi nyingine.
Na tunaposema kushindana au kukabiliana na ushindani, nchi zinashindana kwa fursa za kuvutia mitaji, fursa za kupata top talents, fursa za masoko. Mwekezaji kwa nini aje Tanzania, asiende Rwanda, asiende Kenya? Tunatengeneza mazingira gani kuweza kuvutia? Tunatengeneza mazingira gani ya kuuza bidhaa zaidi nje?
Ndio.
Kwa nini mtu anunue bidhaa kutoka Tanzania asinunue bidhaa za Uganda? Kuwa competitive kwenye soko la kimataifa ili kupata fedha za kigeni. Hayo yalikuwa ni malengo ya jumla matano. Sasa lakini hayo unayapima vipi? Ndo pale tunasema kwamba unapima kwanza kwa kuangalia kipato cha mtu mmoja mmoja, per capita income.
Yes.
Mwaka 2000 per capita income, wakati huo tunaanza dira, ilikuwa ni dola 318. Ndo kipato cha wastani.
Ambapo tufundishe hapo Lawrence, wastani unapatikanaje?
Unapatikana tu kwa kuangalia pato la taifa kwa ujumla wake.
Okay.
Labda let's say kwa sasa hivi pato letu la taifa linakaribia trilioni 200,
Aha.
kama dola bilioni 55 hivi. Kwa hivyo unaligawanya kwa idadi ya watu.
Unalileta kwenye idadi ya watu.
Kwa hiyo
Tukae kwenye mwaka 2000 kama una kumbukumbu.
ndio nasema ilikuwa dola 318 kwa mtu mmoja.
So ilikuwa dola 300. Okay, wastani kwa mtu mmoja.
Na jumla yake ilikuwa
Sina exact number of mind ya jumla ya ilikuwa kiasi gani, lakini wakati tunaanza dira wastani sasa ulikuwa ni dola 318.
Dola 300. Tuje leo.
Tunataka tufike 3,000. Leo tuko dola 2,000, 1,200 na kitu hivi.
Dola 1200.
Ala.
Chini ya nusu ya lengo.
Chini ya nusu ya lengo, lakini ndo
Kwa sababu lengo ilikuwa dola 3000.
Juu ya 300.
chini ya nusu ya lengo, lakini ndo swali pale, je, hivi tumeshindwa kabisa? Haven't we made progress?
Au
Ni ile unaangalia glasi imejaa au hii glasi iko wanasema half empty or half full.
Oh, half full.
Half full.
Ukiwa pessimistic, ukiwa mtu ambaye wewe ni mtu wa kukata tamaa, huna matumaini, utasema half empty.
Half empty.
Lakini ukiwa ni mtu wa optimism, bwana, nusu tumejaza nusu glasi, na kwa sababu bado tunaendelea, bado tuna miaka miwili, huwezi kujua tutafanya nini hapa
Kwamba una matarajio mazuri.
Mwaka huu na mwaka kesho.
na mwaka kesho. So hatutajua tumefail kwa kiasi gani itakapofika Juni 2026, ndio hii dira inafika mwisho. Tutasema hebu tuangalie nyuma. Bana, tumefika dola 1500 per capita au tumefika dola 2000.
Tamanio la pili?
Tamanio la pili ilikuwa ni kusema kwamba sasa unapima vipi ubora? Tunasema kujitosheleza kwa chakula. Hapa nyuma kama mtakumbuka, na wote hapa nikiangalia, you really have some memories. Ikinyesha mvua, kukiwa na ukame mkoa fulani, chakula matatizo. Tupeleke, tuwasaidie chakula mkoa wa Lindi, mkoa wa Singida. Sasa hivi Tanzania hatuzungumzi tena, hata pamoja na hizi mvua zilizonyesha, mazao yameharibika, sijui watu wamelima, kuna ukame, sijui mkoa gani. Yani hakuna tena suala la kwamba tutafanyaje tuagize chakula kutoka nje. Sasa hivi tunaulizana tupeleke chakula nchi gani? Kwa sababu wakati tunafanya dira, utoshelevu wa chakula ulikuwa 90% 2000. Sasa hivi utoshelevu wa chakula ni 124%. Hapo ni mwaka 2022.
Okay.
Tutapata data za hivi karibuni kupitia kipindi hiki cha bajeti ambapo tunafanya tathmini. Na lengo itakapofika mwaka 2025 utoshelevu uwe 130%. Kwa hivyo maana yake ni kwamba
Tuna ziada.
Tuna ziada kwa sababu issue ni 100 ya kutosheleza sisi
tuna ziada. Kutosheleza.
Sisi wenyewe msosi.
100.
Lakini ikiwa 100 maana yake kukiwa na changamoto kidogo mta struggle. Point I'm making ni kwamba hatuzungumzi tena chakula kipo itakuwaje. Sasa hivi tunajadili quality ya chakula. Kwamba Njombe kule watu wanalima mahindi, Ruvuma wanalima, lakini kuna utapiamlo.
Ubora wa chakula maana.
Wanalima hawali hawa watu. Arusha watu wanafuga ng'ombe, sijui Mara kule watu ni wavuvi, lakini wana upungufu wa protein. Sasa exactly.
Ambapo hii ni issue zaidi ya elimu manake.
Na sasa ndo ushamaliza the basic, sasa unaanza kudeal na quality.
Manake chakula kipo. Chakula gani?
Sasa haya ndio mambo ambayo labda tunaanza kuingia ingia kwenye 2050. Kwa nini kuwe na utapiamlo Njombe wakati they have everything, you know? But hilo ni swala lingine. Kuangalia kupunguza udumavu wa watoto. Watoto wanaozaliwa wanaotakiwa kukua vizuri Lakini wana udumavu.
Bado ni issue ya lishe bado.
Mwaka 2000 kulikuwa na asilimia 48 ya watoto wana udumavu. Lengo lilikuwa ifike hapo mwaka 2025 isizidi asilimia 20. Sasa hivi tuko asilimia 30. Bado kuna udumavu na ndio yale anasema watu wanazalisha chakula lakini unakula nini?
Okay.
Hata hapa mjini kuna mtu anaamka asubuhi mpaka jioni.
Tunakulaje?
Au unakuta unakula chakula hicho hicho cha aina moja kwa sababu ndo unachozalisha.
Kwani hapo sidhani kama ni mapendeleo ya mtu, labda inaweza kaingia swala la kipato sasa. Maana unaweza ukawa unalima lakini kupata protini maana yake lazima uwe na samaki. Kupata protini lazima uwe na kuku.
Kwa hiyo nakubaliana na wewe, lakini unajua bei ya samaki kando kando ya ziwa Victoria na bei ya samaki Dar es Salaam tofauti. Mtu aliyoko Dar es Salaam cannot afford kilo moja ya tilapia. Ni habari kubwa sana kula tilapia Dar es Salaam. Lakini Musoma, Mwanza, Kagera, mtu anaenda hapo pembeni ya ziwani anachukua samaki. Kuna namna tu hatujapata elimu ya namna ya tule nini.
Yes. Mimi ukiniuliza
Maskini wa Singida au wa Dodoma. Dodoma pale tuko Dodoma sisi. Kuna kuku pale nyingi sana. Lakini je, hivi wale watu wa Dodoma wanakula kuku au wanakula protein kwa kiasi gani? I guess my point ni kwamba kuna wakati ukiwa na abundance ya kitu
Wingi maana yake.
unakichukulia for granted. Kwa hiyo kujua kwamba nile chakula gani wakati gani, kuna viazi, kuna miogo, kuna mboga mboga. These are things ambavyo watu vimekuzunguka.
Ndio vyote vimekuzunguka wakati mwingine.
Tena kwa vijijini ambako kunasemekana kuna umaskini, ndio hivi vitu vipo kwa wingi zaidi kuliko mjini ambapo one has to pay a dollar, a shilling, a pen ili kuvipata.
Inabidi anunue maana yake.
Kwa hivyo mimi ninarudi kusema kwamba pamoja na kwamba inawezekana kuna wakati ni issue ya affordability, lakini kuna wakati ni swala la elimu. Lakini tutalizungumza hili. Kitu kingine ambacho kilikuwa kinapimwa kinaangaliwa ni kupungua kwa kiwango cha watoto wa umri chini ya miaka 5 wenye uzito chini ya uzito wa chini, wala underweight. Watoto wamezaliwa lakini katika mazingira ambayo yanawafanya kuwa na ambayo yanatokana na tatizo la huduma za afya wakati mama akiwa mjamzito, right? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yalikuwa
Sema kama tunasema indicators, viashiria.
Yalikuwa
yanachangia kuepuka kupunguza.
hapo ulikuwa unatupitisha kwenye eneo la ubora wa maisha na
Kupima matokeo.
Exactly.
viashiria vyake, namna ya kuvipima.
Lakini kingine ni wakati dira inaanzishwa, watu maisha ya Mtanzania, ile life expectancy ilikuwa ni miaka 52.
Okay.
Sasa hivi tunaishi miaka 68. Kwa hivyo life expectancy imeongezeka. Ni hatua, ni maendeleo.
Na matamanio yetu ilikuwa ni ngapi?
Matamanio yetu yalikuwa ni at least kufika kiwango cha nchi zile zilizoendelea miaka 70 na kuendelea.
Kwa tunaenda huko.
Ukumbuke tumeandikiwa kwamba maisha yetu tunaishi miaka 70, you know? Kwa hivyo nafikiri hapa ni swala la kuhakikisha kwamba tunaishi huduma za afya, elimu, na ili watu waweze kuishi maisha mazuri. Lakini immediately elimu kwa mfano, turudi nyuma tena. Watu waliokuwa wanaandikishwa shuleni sasa wakati ule mwaka 2000 na sasa ni wengi zaidi. Lengo lilikuwa ni 100%. Sasa hivi tuko 98% shule ya msingi. Uandikishwaji, enrollment.
Watoto kwenda darasa la kwanza.
Ukimwambia mtu tu kwamba sasa kwani enrollment maana yake nini? Si ametokea tu kwenye role ya shule kaandikishwa, ni sawa, lakini mwaka 2000 walikuwa hata hawatoki majumbani kuja kuandikishwa. Unajua mtu akikaa darasani kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7, hata kama haandiki notes, lakini kila siku akifika anamsikiliza mwalimu backbencher.
Si sawa na ambaye hakuja kabisa.
Si sawa na yule ambaye amebaki nyumbani.
Anamsikiliza mwalimu mpaka darasa la 7 amepata kitu. Form 4 vivyo hivyo. Enrollment ya kutoka darasa la 7 kwenda form 4 nayo pia imeongezeka.
Kwenda kidato cha kwanza. Na hii inahusisha hata dropouts, eh? Kiwango cha watu walikuwa wanafunzi wanaacha shule.
Exactly, kwa sababu shule zilikuwa mbali sana, lakini sasa hivi shule zipo nyingi kwenye kata. Wote tumetoka kumzika marehemu waziri mkuu wa zamani Mzee Lowassa, ambaye anakumbukwa kwa zile shule za kata.
Shule za kata.
Sijui kama mnakumbuka, lakini wakati ule sisi wengine tulikuwa tunaanza familia, kupata house girls wenye akili wenye kujiweza ilikuwa shida, kwa sababu wale wote Walirudi shule sasa baada ya shule za kata kuanzishwa. Wale walioshindwa kwenda shule ni wale ambao kwa kweli imeshindikana, haiwezekani.
Hivi unajua hata sasa hivi kupata dada wa kazi ni issue.
Huwezi kupata kwa sababu watu wanaenda shule na nafasi za shule zipo. Kwa hiyo hii ni hatua tunaweza kujadili nini wanachofundishwa huko shuleni, hiyo elimu anayopata inawasaidia vipi.
Okay.
Ni swala sasa la kimaendeleo. Sasa tunapiga hatua gani kutoka hapa tulipo?
Twende haraka. Mimi najua eneo la amani tunaliona, eneo la watu kuwa na watu wanaofundisha miundombinu.
Yeah. Tunaliona miundombinu ya usafiri. Ni wangapi nyinyi mnakumbuka hapa? Mimi natoka Musoma ndo kwetu. Nikitoka hapa Dar es Salaam wakati ule nikienda likizo ninapita Kenya ili nipite
Hata huyu
Nani huyo?
nifike nyumbani.
Bukoba pia walikuwa wanaenda Uganda.
Hiyo ulikuwa unatumia passport. Yaani unatoka ndani ya nchi unaenda ndani ya nchi.
Lakini exactly, basi barabara zilikuwa hazipitiki. Leo ukitoka Lindi asubuhi saa 12 alfajiri utafika Mwanza saa 12 jioni, utakula dina Mwanza. It is possible na wala sio hadithi.
Sawa, muda wetu ni mchache, natamani tutakaporejea tuje sasa kupinduka kwenye tuyachukue haya ya 2025 na namna ya tunavyo, najua tutapita pia humo humo kwenye kuyafanya sasa yawe bora zaidi, kwa sababu sisi pia tunatamani sana, tumekuwa tukizuia sana tusifungwe, lakini
Yeah. Naam. Sawa.
Kuliko kushambulia.
tunatamani tufikie hatua ya kuanza kushambulia, si ndio?
Sawa.
Maana unajua mkiingia uwanjani mnyike zenu mnazuia tu msifungwe, lakini
Kweli kwamba Tanzania tumekuwa na utaratibu wa kubadilisha viongozi wa kitaifa. Hii dira ya 2025 imetekelezwa na marais, ameanzisha Rais Mkapa, akaja Rais Kikwete, akaja Rais Magufuli, na sasa anatekeleza mwisho hapa Mheshimiwa Rais Dr.
Kapa.
Samia Suluhu Hassan. Sasa viongozi wana staili tofauti tofauti. Kila kiongozi anapoingia madarakani ana tendency ya kuwa na yale mambo anayoyaona yale ni priority kwake, na hasa yanatokana na alichokiahidi kwenye uchaguzi. Kwa hivyo changamoto ambayo tunashughulika nayo sasa ni kutokuwa au hatukuwa huko nyuma na chombo ambacho kinasimamia utekelezaji wa hii mipango. Na kwa kuliona hilo ambalo amelisema huyu msikilizaji hapa, ndio maana Mheshimiwa Rais sasa hivi aliona kabisa kuna haja ya kurudisha tume ya mipango. Tume ya mipango kazi yake imepewa custodianship ya kusimamia utekelezaji wa dira. Kwa hivyo kwa sasa hii dira tutakayoitayarisha sasa itaenda utekelezaji wake au maandalizi yake yatakwenda mpaka bungeni na itakuwa ni sheria. Maana yake ni kwamba hata aje Rais Masoud Kipanya ana mawazo yake tofauti, dira tumekubaliana ni 2050 na tunaenda Mwanza, hatuendi mbele.
Hatujawahi kufanya hivyo, kwa maana tukuifanya kama sheria.
Hatuna sheria ya dira, na ndio maana inatoa room kwa mtu ku prioritize anavyoona yeye inafaa kwa wakati ule.
Hapakuwahi kuwa na sheria.
Anatengeneza kipaumbele chake.
Lakini kama unavyoona Mheshimiwa Rais kaingia akasema tutaendeleza yale mazuri ambayo tumekuwa tukifanya, tutaboresha yale ambayo tunaona yana udhaifu, lakini within the same programs.
Ndio.
Angeamua kusema achana na mambo ya SGR, mimi naanza upya project zangu, lakini tumekubaliana tunajenga SGR, lazima tumalize. Tunajenga, tunataka kufua umeme Rufiji,
Bwawa la Nyerere.
Kwa sababu yote ni lengo ni kuboresha maisha ya Mtanzania, ni sehemu ya dira.
lazima tumalize. Exactly. Sasa yeah. Kwa hivyo kwa nini aanze mradi mpya wakati kuna miradi mikubwa ambayo inatakiwa kukamilishwa? Kwa hiyo ameendeleza hivyo. Kwa hiyo discipline yake akaona ili hiyo iendelee kuwepo, akaamua tume ya mipango sasa ianzishwe, na lengo ni kusimamia. Kwa sisi tuna kazi sasa ya kutengeneza hii dira ya 2050 na mchakato wake ndio unaanza sasa. Kwanza ni dira ya wananchi kama nilivyosema.
Kabla hujaenda mbele, dhana ya tume ya mipango ni kitu ambacho ni kipya au tuliwahi kuwa nacho?
Tumewahi kuwa nacho huko nyuma na ilifanya kazi vizuri, ndio maana iliondolewa kipindi hiki cha kuanzia 2018, 17, 18 na ikawa hakuna.
Ilifutwa hapo katikati.
Kwa ikawa tu ni maono ya viongozi wa kitaifa na mambo yanakwenda.
Utashi.
Kwa kukawa hakuna hasa chombo iliondolewa.
Si ndio think tank hiyo?
Lakini nafikiri serikali imeona busara chini ya uongozi wa Rais Samia kwamba hatuwezi kwenda tu yani bila kuongozwa na kitu ambacho wote tunakubaliana. Kwa hivyo sasa huu mchakato huu ambao tunauanza sasa, ambao nasisitiza sana kwamba unalenga katika Toa hapa itakapofika mwaka 2025 kwenda mbele.
Kwa hiyo tunazungumzia Tanzania tuitakayo sasa kwenda kwenye miaka 25.
Tuzungumze tuitakayo 25 ijayo.
Kwenda mpaka 2050.
Haya, wakati unaanza sasa kutuelezea sasa.
Na naomba nitoe tena jambo moja. Kwanza, serikalini kwa kuwa tulikuwa tunatekeleza 2025, bado hatujaamua kwamba je, ni miaka 25 kweli. Inawezekana kwenye huu mchakato wa maoni ya wananchi kuna watu wanadhani miaka 25 sio deal. Pengine wanataka tuangalie a longer horizon.
Na ndio swali langu lilikuwa linakuja hapo.
Mheshimiwa Rais ametupa maelekezo tuwasikilize watu wanachokitaka. Ikitokea kwamba kwenye huu mchakato wa maoni ulioanza tunaoendelea nao watu wakasema acheni mambo haya, miaka 25 ni mifupi sana, tunataka miaka 100 au tunataka namna nyingine ya kupima.
Kidogo.
Tayari tunapokea maoni, wanasema watu naam, naam.
Bwana Mafuru, naomba uchukue kwanza mawazo yangu, maono yangu mimi. Miaka 25 ni mingi kwa mtu mmoja, kwa Caesar au Feti. Miaka 25 kwa taifa ni midogo sana.
Okay.
Yaani mawazo yangu mimi, na nadhani ndio maana mkifumbua hii hapa imefika, alafu kuna vitu havijafika.
Sawa.
Mimi naona kwa sababu wenzetu wana mipango ya miaka mingi sana, miaka 50, miaka 100, alafu mnapambana kuitafuta.
Sawa sawa.
Mimi nashauri tuanze na 50.
Kwa hivyo kuna watu wanasema tuanze na 50, kuna wanaotuambia kwa nini tusilenge Tanzania ifikapo miaka 100, yani tutakapofikisha umri wa miaka 100 kama taifa, tunataka Tanzania ya aina gani? Kuna hizo hoja zinakuja pia.
Okay.
Maana yake ni kwamba mwaka 2063, 64, a much longer horizon. Lakini hii dira mpya ya 2050, maelekezo na mkakati wa serikali ni kwamba lazima iwe shirikishi.
Okay.
Shirikishi ya kwamba lazima itokane na mawazo ya Watanzania. Unaona hii dira ya 2025 kuna watu wengi sana hawaifahamu. Ni kitu ambacho wanakisikia na kinasema si sawa, kwa sababu inawezekana kabisa ushirikishwaji wakati inaandaliwa haukuwa wa kiwango kikubwa sana.
Ambapo si sawa.
Ukumbuke tunazungumza labda watu hawakuwa na elimu ya kutosha kuona umuhimu wa dira. So tumepewa jukumu la kutoa elimu kwa Watanzania, kwanza waone umuhimu na kuimiliki hii dira, kwamba ni kwa umesema sasa wewe unataka kuona dira ya miaka 50.
Angalau 50.
Kwa hiyo tutasikiliza hizo sauti za Watanzania zinazotaka tuangalie muda mrefu zaidi au tuangalie muda namna gani.
Kwa sababu umetuambia hizi zinavunjika vunjika pia.
Of course utekelezaji wake mitano mitano ili kupima.
Yaani 25 mnakuwa na mitano mitano, si ndio? Hata 50 mnaweza kuwa na mitano mitano, 10 10.
Absolutely, yeah.
Okay.
Kwa hiyo nini kinachoangaliwa? Tunaangalia tulikotoka sasa. Kuna mambo ambayo tunadhani bado ni ya muhimu. Kwa hiyo tumefanya assessment, tumeona mahali tulipofanikiwa, nimetoka kuonyesha hapa baadhi ya maeneo tumefanikiwa, lakini kuna mambo yanahitajika bado. Kwa mfano, swala la elimu na ujuzi. Tunaamini kwamba watu ndio mtaji namba moja wa maendeleo. Lakini watu sio tu watu, lazima watu wenye sifa na uwezo wa kupambana na mazingira.
Watu wenye sifa zipi? Qualities.
Kwa hivyo tunamtayarisha Mtanzania kuwa mkazi wa dunia. Mtanzania atakayekuja kuishi hii miaka 25 ijayo. Huyu mtoto atakayezaliwa leo miaka 50 kwa muktadha wako Masudi, anapoishi hii miaka 50 anakuwa mkazi wa dunia wa aina gani?
Wa aina gani?
Kwa hivyo elimu ni eneo ambalo litaangaliwa kwa kiasi kikubwa sana. Na elimu sasa tunatoka kusema wameingia darasani 100%. Kule darasani wanafanya nini? Lakini pia ni wakati gani tunaweza kumtengeneza mtu? Nchi zingine zilizoendelea zinaanza kumtengeneza mtu anapozaliwa, ile early childhood. Unaanza kumjengea skills za kibinadamu, acha za kusoma na kuandika na kujua hesabu.
Ndio.
Binadamu hajui tu hesabu. Tumewaona binadamu wenye akili wanaojua hesabu ambao hawana misingi ya utu wanavyopotea.
Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa umjenge mtu ambaye anajua kwamba mi naishi kwenye society, ninatakiwa niwe aware na mahitaji ya society, niwe mkazi wa dunia, niwe mzazi bora, niwe mwananchi bora, ninayefuata sheria, ninayetunza mazingira, a human being, ninawajibika.
Ninawajibika.
Kwa hiyo elimu itakuwa comprehensive to that extent, ili Mtanzania akashindane na mtoto wa Kichina, mtoto wa Kisingapore na mtoto wa Kiingereza au wa Kimarekani katika
Dira inapaswa kuwa specific kwa maana ya kwamba Maanake hizi ni wishes, haya ni matamanio.
Tutasema dira ni matamanio, ni maono, ni wish. We want to make a global citizen. Global citizen maana yake nini? Mtu ambaye ukimtoa Tanzania akienda Canada anaishi.
Ndio.
Kwa hiyo hii dira ya sasa itusaidie kufanya hivyo. Lakini kuna mambo ambayo tunayaona pia kwenye hii inayokwisha. Tumekuwa na maendeleo au ukuaji wa uchumi lakini ambao sio jumuishi. Wanasema kuna maeneo bado kuna umasikini ambayo ni kutokana na ukweli kwamba uchumi umekuwa kwa 6%. Watu huwa wanauliza mbona hakuna pesa?
Basi elewi.
Mbona tuuoni huo uchumi mifukoni?
Lakini unaanza kuangalia hivi 6% maana yake nini? Ni wastani. Sekta gani zimeongoza? Sekta ya construction, ujenzi. Nani anayejenga? Anayejenga hapa Yapi Markezi, sijui Arab Contractors, sijui Caesar Construction.
Mgeni.
How many Tanzanians own makampuni ya ujenzi? Ili useme huu ukuaji wa 15% unaakisi.
Maana Watanzania wangapi ambao wana
Kwa kuna sekta zinazokuwa ambazo zimekuwa kwa mafanikio lakini hazikushirikisha Watanzania wengi.
Unaakisi watu.
Ndio maana sasa ukisikiliza Mheshimiwa Rais anapoinsist kwamba BBT ya Bashe, BBT
ya mifugo.
ya mifugo, BBT ya uvuvi, ziangalieni hizi sekta tatu ndo zinazowachukua Watanzania wengi kwa wingi wao, ambao pia ndo wako kwenye maeneo yanayosemwa yana umasikini. Kwa hivyo uwekezaji kwenye kilimo unatakiwa uongeze tija na kile kilimo kiwe transformed, watu wachache zaidi wawe shambani, lakini wale watakaokuwa shambani watumie modern ways za kilimo.
Tija.
Kwa hiyo much as Mheshimiwa Bashe anataka watu vijana waende shambani, hatutaki wakae sana huko. Baada ya muda watoke wawe wakulima wakubwa ambao hawalazimiki wao kwenda shambani, lakini wanasimamia value chain nyingine. Kwa hivyo tutoke kwenye agrarian economy, kwenye uzalishaji ambao umeboreka zaidi. Kwa hiyo tutaongeza ile inclusivity, ile ujumuishi wa watu wengi, na pengine tutafanikiwa kuwaondoa hawa Watanzania waliobakia kwenye umaskini.
Ndio nachotaka, ndio swali langu la nikawa nasema kwamba dira yenyewe inapaswa kuwa specific, yani inaenda au kuna namna ambapo huu ni mwongozo lakini baadaye inavunjwa vunjwa sasa.
Huu ni mwongozo, ndio zile miaka mitano mitano ile inavunjwa vunjwa, inakuwa specific.
Maana yake kwamba hii kitu tunachokitamani tunakipataje?
Utendaji kazi wake ni hivi.
Ukitoka miaka mitano unakuwa na kila mwaka. Sasa hivi tuko kwenye bajeti ya 2024 25, tunafanya maandalizi. Tunatekeleza hatua ya mwisho ya miaka mitano ile mitatu. Kwa hivyo mpango wa mwaka huu wa mwaka mmoja unatutakiwa utupeleke mahali, utusogeze mbele katika yale malengo tuliyojiwekea kwenye dira ya 2025. Kwa mfano mimi sasa hivi mtu akiniletea mpango wake wa maendeleo, namuuliza maswali, unaongeza vipi ajira, nionyeshe. Unaongeza vipi fedha za kigeni, unapunguza vipi umaskini. Lazima utick hayo maboksi kwenye yale malengo ya jumla ya dira.
Unamrudisha kwenye dira. Malengo makubwa.
Kama mpango wake wa mwaka mmoja hauna linkage na lile kubwa la muda mrefu, tunamrudisha, hebu kajipange upya, kwa sababu huu hautusogezi popote. So hiyo specifics unaziona kwenye ile mipango ya mwaka mmoja mmoja, na of course na hii ya miaka mitano, ili kutusogeza kwenye hilo kubwa. Kwa hivyo
Katika kitu ambacho umekigusia, nimependa umekizungumza kuhusiana na mpango mpya unaotupeleka mpaka 2050 kama ndivyo itakavyoamuliwa, ni kwenye issue ya elimu.
naam.
Kwa sababu mimi binafsi huwa nadhani tumeshazungumza sana hata hapa kwenye kipindi kwamba ukiniuliza kitu ambacho bado kinanitia wasiwasi kuhusu haya mataifa yetu ya Afrika ikiwemo la kwetu kufika huko tunapopataka ni kwenye elimu. Bado tuko nyuma sana. Bado kuna shule ambazo unakwenda leo ina wanafunzi 500, 600, 700, kuna walimu watatu. Bado kwenye eneo la kuinvest umezungumzia kuhusiana na ujuzi, bado tuko chini na vitu kama hivyo. Na umezungumzia msingi huu, hata discussion ambazo tunafanya kuhusiana na elimu bado zinahusu zaidi miundombinu, which is fine, lazima uwe na miundombinu na mazingira bora ya kujifunzia, lakini bado hatujaenda sana kwenye substance, ambalo pia nimependa kwa maana kwamba tayari mmeshaligusia. Kitu ambacho nilikuwa natamani kukifahamu kwenye hili eneo la elimu, kwa sababu kwanza naamini ni eneo ambalo linahitaji uwekezaji mkubwa sana, kwa sababu birth rate yetu sisi bado iko juu. Dira kuna sehemu ambapo kwenye dira Inasaidia whether kwenye dira yenyewe ama kwenye mpango wa utekelezaji wa dira, inasaidia kutoa
Bro, umesema umetaja birth rate, unamaanisha kiwango cha sisi kuzaliana.
kuzaliana, yes, bado ni kikubwa, manake watoto pia ni wengi.
Okay.
Kuna sehemu ambapo kwenye mpango ama kwenye mchakato wa kufikia mpango ama ile, I mean ile dira inaelekeza ama inatoa mawazo ya namna gani tunaweza kupata rasilimali za kuwekeza kwenye eneo fulani ambalo tunafikiri ni nyeti.
Atakuja kutujibu hapa.
Okay.
Okay.
Elimu, nadhani unaweza unalikumbuka ile swali.
Naam, so nafikiri hapa tuiangalie kwenye mtazamo mpana zaidi ya hii rasilimali watu, human capital.
Ndio
Na kama mnamfuatilia sana rais, mtamsikia mara nyingi sana, na nafikiri yeye ndio champion pia wa hili eneo la human capital development kwa eneo hili la kwetu, na amekuwa ni ana rasilimali watu.
ujenzi wa rasilimali watu.
Sasa kwa kwetu sisi ni muhimu sana kwa sababu elimu tu peke yake kama nilivyosema darasani haitoshi. Unampa mtu elimu, lakini ili awe rasilimali bora lazima huduma za afya zipatikane, ziwepo za kutosha. Lakini kwa mapana yetu zaidi kwa hapa kwetu, unaangalia kundi kubwa zaidi ambalo linaathirika au linahitaji kuangaliwa kwa karibu ni kundi hili la vijana. Tuna vijana wengi ambao tunasema hii vijana ni rasilimali, ni nguvu kazi, lakini unskilled. Kwa hivyo unaona kuna mikakati ya kuwa na elimu ambayo sasa inajikita sio tu kusoma ile tertiary process, unasoma umemaliza graduation unaondoka, lakini uwe na ujuzi. Sera mpya ya elimu kwa mfano inayotengenezwa sasa, ambayo pia inajikita katika kuwa na muda mrefu zaidi na kuingia kwenye 2050, ni kwamba to produce watu, hata kama mtu akiishia kidato cha 4 atakuwa na skills zitakazomwezesha kuishi na kufanya kazi productively. Sasa hivi mtu akimaliza form 4 anamaliza tu form 4 ya kawaida, lakini sasa hivi kutakuwa na huo opportunity ya kwamba tuna impart skills through VETA. Hizi zitakuwa ni sehemu muhimu sana ya utoaji wa elimu. Kwa hivyo kwa kifupi, maamuzi tutakayoyafanya, na ndio maana nasema, narudia, sio maamuzi ya serikali. Tukikubaliana wote consensus kwamba miaka 50 ijayo tusifanye mzaha na swala la elimu, itakuwa ni priority. Hatuwezi kuwa na priority 40, tutachagua 10. Kama priority namba 1, namba 2 na namba 3 ni elimu, ina maana sehemu kubwa ya resources zetu tutaelekeza kwenye elimu, tutawekeza.
Ndio kwenda nazo. Tuende kwenye, kwa sababu ya muda, tupitishe kwenye mchakato. Maana umesema si swala la watu wachache au la serikali, ni la watu wote.
Mchakato. Naam.
Ni la wananchi wote.
Naam.
Kuna mtu ambaye anakusikiliza hivi sasa, yuko Bahi, yuko Bihawana, sijui yuko wapi, anatamani kujua haya.
Atafikiwaje?
Na mimi manake tunapozungumzia Tanzania tunayoitaka, nataka kuwa sehemu. Ni utaratibu ukoje?
So kwanza tume appreciate ukweli kwamba tumemaliza hivi karibuni kufanya sensa ya watu na makazi, na tumejiridhisha kiasi cha kutosha kwamba Watanzania wengi wanatumia mitandao ya simu au wana uwezo wa kutumia mitandao ya simu, hata zile simu ambazo sio smartphones zinaitwa vitochi au majina fulani hivi. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, sehemu kubwa kwanza ya hamasa ambayo tumekuwa tukiitoa na kuwafanya watu wawe aware ni kutumia mawasiliano ya simu, message fupi, lakini pia kutumia internet, hasa wale ambao wanaweza kuaccess internet kwa njia ya simu, kwa kutumia kompyuta, wenye uelewa. Kwa kumekuwa na uhamasishaji wa kutosha kule, lakini pia tumeshaanza kuweka madodoso ya watu waseme wanachokitaka na waweze kutoa mawazo yao kule. Lakini tunajua pia kwamba sio kila mtu ataweza kukaa kupata muda wa kutoa hayo.
Wa kutype.
Kuna makundi maalum ambayo tunayaita ni key informant groups. Kwa mfano vijana walioko vyuoni kwenye vyuo vikuu vya elimu, lakini kuna makundi ya kijamii, kuna taasisi za kidini, kuna makundi ya sekta binafsi kwa ujumla wake, zile umbrella groups, kuna watu wa viwanda. Wote hawa kuna makongamano na warsha ambazo tumeziandaa specifically kwa ajili ya kupokea mawazo. Kwa hiyo imeundwa core team ya kitaalamu ambayo inaongozwa na Profesa Msambichaka na ina watu wa kutoka, imejumuisha karibu kila kada ambayo inaweza kupokea yale maoni na kuyachakata na kuyaweka katika njia ambayo sasa Serikali inaweza ikafanya maamuzi kutokana na mapendekezo ya Watanzania.
Kada nyingi nyingi. Muda wa zoezi
Muda wa zoezi hili unaanza, tumeanza sasa na tunaendelea mpaka mwezi wa 6. Watakuwa wanapita mikoani. Jumamosi hii, kesho kutwa, kesho rather, tuna semina na makatibu tawala wa mikoa pale Dodoma kuwapitisha kwenye mchakato na namna ambavyo wao katika mikoa yao wataishusha chini.
wataishusha.
Kwa tunakutana na marasi na wakurugenzi wa halmashauri za miji wote tutakuwa nao Dodoma kwa ajili ya kuwapitisha kwenye huu mchakato. Tutawapa tools ambapo timu yetu sasa itakapokwenda kule mikoani watakuta tayari amsha amsha ile imeshafanyika na elimu imeanza kutolewa, na kwa hivyo tutaweza kuendelea na huo mchakato. Kwa hiyo tutakusanya maoni mpaka Juni. Baada ya hapo tutaanza sasa kukaa na wataalamu kuchakata sasa yale tuliyoyapokea.
Okay, tuna kwa sababu yote hayo yanafanyika kwa ajili ya kila Mtanzania aweze kufikiwa, na hiyo ni kutokana pia na kauli ya mwanzo ambayo umezungumza kwamba hii sio dira ya serikali, ni dira ya wananchi.
Ya serikali.
Tunaye mtazamo pia wa naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, upande wa Zanzibar, Salum Mwalimu, kuhusiana na dira ya taifa zilizopita na mchakato ambao unaendelea huu wa dira ya taifa kwa mwaka 2050, ama tumesema mpaka pale ambapo itakapoamuliwa kama ni 50, 75 ama 100.
Kumekuwepo na dira za taifa, lakini huenda ya mwaka huu ikawa ni tofauti kidogo kwa namna ambavyo inaandaliwa na namna ambavyo inakuwa shirikishi. Na mimi kwa maoni yangu ninadhani kwa utaratibu huu ambao sasa umeanza kutumika rasmi kwenye kuandaa dira za taifa, unaweza ukapunguza changamoto nyingi ambazo tumekuwa tukikabiliana nazo katika dira za aina hii huko tulikotoka, kwa sababu utaona pamoja na kwamba tuna dira ya taifa, lakini imekuwa ikitegemea zaidi utashi wa rais aliye madarakani. Ndio maana unaona anaweza akaingia rais mpya akaacha mambo yote ya mtangulizi wake, au akayachukua machache, mengine akayaacha, alafu akaja na mambo yake mapya. Sasa unaona kabisa kwamba kwa kufanya hivyo sio tu kwamba kunachelewesha maendeleo ya nchi, lakini kunalisababishia taifa hasara kubwa sana, kwamba kuna mradi mikubwa inaweza ikawa ya kimkakati imeanzishwa, halafu rais anayemaliza muda wake au aliyeondoka hakufanikiwa kuimaliza, tayari uwekezaji umekwisha anza, anayeingia anaona kabisa kwamba labda mradi ule hauna tija kwake au haupi kipaumbele. Na tukawa na nidhamu ya kukubaliana kwamba hii ndio dira ya taifa, haijalishi nani anayeingia, mimi na mimi tutapiga hatua kubwa sana kimaendeleo, na pia itapunguza pressure pia hata za kisiasa, kwa sababu sasa tutakuwa tukikutana wakati wa kampeni, hatuzungumzi kutoka from nowhere. Vyama vitajikita kwamba dira ni hii, tunataka tuongeze ajira ya vijana, tuambie mbinu gani utatumia kuongeza ajira kwa vijana. Tunataka kuhakikisha nchi hii hakuna tena tatizo la barabara isiyokuwa ya lami. Wewe utatakiwa uje utuambie ni mbinu gani utakazotumia kujenga. Kwa hiyo tutatofautiana sasa kwenye mbinu na sio kwenye porojo.
Hayo manake
Safi sana kabisa, maana yake imeeleweka vizuri sana. Kwa sababu ya muda wetu na muda wetu ambao tuko nao hapa, Sam Sasali anafuata kwa ajili ya kudonoa na kudadis. Naomba tu
tumwahidi Bwana Lawrence kwamba sisi kama PB tutatamani kufuatana na huu mchakato. Kwa sababu kuna pahala, nadhani sio kuna pahala, wakati wote mnatamani sana taarifa zifike kwa watu wengi zaidi. Sisi tutatamani kama itawapendeza tuwe sehemu ya hii safari, kwa sababu kelele ambazo tunazipiga hapa sisi kwenye PB miaka yote ni hizi za kutamani kufika sehemu ambayo.
Naam. Sawa.
Kuna jambo moja ambalo nimeliona, unajua wakati mwingine ukiwa mtu mmoja mmoja, ukimwambia mtu afikirie miaka 100 ijayo, anasema kwani mimi nitakuwepo? Lakini USA ya leo ni matokeo ya watu ambao walisema hatutokuwepo, lakini tunatengeneza.
Wewe unaweza usiwepo, mtoto wako, mjukuu wako.
Actually wewe utakuwepo kwa misingi hiyo ya ile DNA yako, maana yake itaendelea kwa kiasi kikubwa.
Yeah. Lakini pia future, kila mtu ana future yake.
Yes.
Inawezekana wewe future yako ni kesho asubuhi. Unataka between now na kesho asubuhi iweje? Kuna mwingine future ni miaka 20, mwingine ni 15.
Ndio.
So ukiignore huu mchakato ukafikiri kwamba mimi sitakuwepo, vipi katika hiki kipindi kifupi utakachokuwepo?
Inakuumiza. Yes.
Kwa hivyo ni lazima ushiriki na uamue, useme, sauti yako isikike.
Inatuhusu. Okay.
Kwamba mimi nataka Tanzania ya namna hii. Ndio maana narudia kusema Hakuna kikundi cha watu kilichokaa mahali kinachowapangia Watanzania. Hakuna mtu mwenye hiyo monopoly.
Mm.
Ni sisi Watanzania tushirikiane sasa. Inawezekana tukatofautiana kwenye vipaumbele, lakini lazima tutakubaliana mahali.
Mm. Mm.
Amesema vizuri sana hapa naibu katibu mkuu wa Chadema.
Mm.
Tukiwa na dira ambayo ikapitwa kama sheria, hakuna tena mtu aje na la kwake.
Mm.
Tumeamua kwenda Mwanza, tuambie tu unatufikisha vipi Mwanza. Tutafika barabarani, tutaenda kwa ndege au namna gani?
Shida yetu kufika Mwanza.
Yeah.
Mm.
Haya, kuna wa mwisho hapa, naomba msikilize mkurugenzi kabla hatuja kuruhusu kuondoka.
Mimi naitwa Nambizo Anzama Dar es Salaam. Mimi nilifikiri labda kwa sasa tungejikita kupata katiba madhubuti itakayokubalika na watu wengi hapa nchini. Kutokana na hiyo sasa ndio tuweze kupata dira tunayoitaka, kwa sababu bila kuwa na katiba itakayokubana, hata hiyo dira tukiipata nafikiri tunaweza tusizingatie sana. Yangu ni hayo kwa sasa.
Bwana, mimi naitwa Dennis Kimwam, nipo Mkwale Singida. Mimi mawazo yangu nilikuwa nafikiri kwamba kitu cha msingi washirikishwe wananchi wote kuhusiana na dira ya taifa, sababu kama katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waletewa huku na tunatoa mawazo yetu. Hivyo hivyo nadhani dira ya taifa ni hatima ya nchi, natakiwa tuletewe sisi huku pia tujadili, tutoe mawazo yetu, kuliko kutengeneza tume ya watu 15 tuwakilishe watu zaidi ya milioni 61.6. Kwa mimi nilikuwa nafikiri ni vizuri kabisa dira ya taifa, kwa sababu ni hatima, tushirikishwe wadau, tuzungumze kuhusu elimu yetu, viongozi wanaokaa madarakani nini wafanye kwa ajili yetu, sio kwa ajili yao. Nadhani inaweza ikaleta maana.
Haya, sawa. Mkurugenzi.
Kwa sababu ishu ya vitu kama katiba ni eneo la demokrasia ambalo lina kama linaingia manake.
Linaingia mumo kwenye dira.
Kwanza mnajua huu kutayarisha hii dira ni matakwa ya kikatiba. Katiba inaitaka serikali itengeneze mpango wa muda mrefu wa maendeleo.
Mm.
Kwa kufanya tu hiki ni kutekeleza katiba.
Katiba.
Mm. Alafu dira yenyewe pia inaweza ikaifanyia katiba favor vile vile.
You know? There you go. Sasa ndio mambo ya democracy, ndio mambo ya utawala bora.
Yes. Mm.
Kabisa.
Kwa hivyo there you go.
Tunakushukuru sana mkurugenzi, asante sana kwa muda wako.
Asante. Okay.
Samsasali anafuata kudonoa na kudades. Uwezeshwaji wa kufanya ibada ya hija na umra, na kupitia mpango huu Amana Bank wao watakulipia gharama zote za kwenda hija ama umra, na baadaye utarudisha gharama hizo kidogo kidogo kwa muda wa hadi miaka 5. Sasa ili upate huduma hizi, tafadhali tembelea matawi yote ya Amana Bank ama wasiliana nao kwa simu namba ambayo ni 0657 980 000.
Sawa, basi hawa hapa rafiki zetu wa Emirates ambao wanatuambia kama tunataka kuruka na watoto basi tunatakiwa turuke vizuri zaidi. Kuna mengi zaidi ya kufikiria unapopanga kusafiri na watoto. Sisi wenye familia tunaelewa kashikashi zinakuwa nyingi sana. Daddy, daddy. Unajua mnapokuwa mnakwenda kupanda Emirates, sio baba tena, ni daddy.
Ni daddy.
Unaelewa? Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kuangalia kama vile ni vitu gani vya kuchezea vya watoto, lakini vitafunwa vya njiani na kadhalika. Emirates wanasema likija swala la safari yako ya ndege, wao wana kila kitu kwa ajili yako. Kama watoto wanasumbua kula, usijali, unaweza kufurahia vyakula vyenye ladha tamu ambavyo ni maalum kwa watoto wadogo. Husikii mtoto akisema nimeboreka, yes, nimechoka, kwa sababu kwenye ndege kuna channel zaidi ya 250 za watoto, CBeebies, Nickelodeon mpaka Disney Classics.
Daddy boy.
Ni burudani mwanzo mwisho, kukiwa na vifaa vya kuchezea vya watoto kama vile midoli mipya pamoja na vifurushi vya michezo mbalimbali wanavyopenda. Kwa hiyo kama mnasafiri na ndege kwenda Dubai, Istanbul, New York ama mji mwingine, safiri kwa ndege bora ya Emirates. Kwa maelezo zaidi ingia kwenye tovuti www.emirates.com.
Bwana, kinga ni bora kuliko tiba.
Tiba, yes.
Na hiyo simu yako ulionayo ya mkononi, kama unatumia mtandao super wa Vodacom, nikwambia sio simu tu. Yaani hiyo ni zaidi ya simu. Ina kila kitu kwa ajili yako. Imagine sasa hivi Vodacom wamekuletea Voda Bima kidijitali ambayo ni chap na inapatikana kwa gharama nafuu kupitia simu yako ya mkononi. Voda Bima inakuwezesha kukata bima ya chombo cha moto, bima ya afya kwa 70,000 tu kwa mwaka, pamoja na bima ya maisha kwa kesho bora ya uwapendao. Linda furaha yako na familia yako na Voda Bima. Faidika leo, tumia M-Pesa app au piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua huduma za kifedha kisha chagua Voda Bima. Voda Bima inaletwa kwako kwa ushirikiano na kampuni 16 za bima nchini, of course chini ya uangalizi ya mamlaka ya usimamizi wa bima nchini ambayo inaitwa TIRA. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Voda Bima kidijitali ni chap, ni nafuu. Vodacom, Moja tunaweza. Na ndo wanamleta Sam wa Sasali.
Yes, kuna mambo ambayo ni mazuri wakati huo pia yanakuwa na mabaya. Unaelewa hapo? Kwa hiyo inapotokea jambo likawa kuwa baya kwa tafasiri au zuri, basi linatengeneza sana kwenye sehemu ya ubaya, ndio inakuwa kubwa. Gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza ameandika hatari ya mafuta ya kupikia kutunzwa na kutumika tena. Umepikia zako samaki leo, kipimo chako kilikuwa sawia kwenye lile la kukaangia. Kwa hiyo akasema nitahifadhi, nitapikia tena kesho.
Lakini kwani Sam, kwani anakwisha?
Hakiwezi kuwa sawia.
Sio kwamba kwa sababu sio kwamba ukikaanga ile mafuta yote yanakaukia kwenye ile samaki, lazima yanabaki.
Haiwezi kuisha. Na samaki kumkanga vizuri lazima aelelee
Kwa sisi wapishi ambao tunajua, anaelewa.
Kitaalam
mafuta.
Sasa ndio yale ambayo yanabaki.
unatakiwa umwage yale mafuta.
Sasa naomba nikusaidie, kuna kampuni inanunua yale mafuta. No, seriously.
Ehe.
Kuna kampuni iliyo kufanya nayo kazi hapa, wananunua haya mafuta, sijui wanayatumia kwenye nini, hawayatumii kwenye, kuna namna wanayatumia kwenye njia nyingine, sio kwa msosi
Wanachakata wanasafisha au? Sio msosi au?
Haya chips nini
ya chipsi. Maana yake ni kwamba yale mafuta, kwa sababu hata usipotaka kuyamwaga, kunafika kipindi yanakuwa yashabadilika rangi yani, unaona eh? Inabidi tu uyamwage. Kwa hiyo jamaa wananunua haya mafuta.
Hivi wanapata kweli?
Eh?
Wanapata?
Kunini?
Hayo mafuta wanapata? Ama labda wanazipata kupitia kutoka kwenye sehemu gani?
labda kwenye viwanda ambao kama wanafanya labda ukamuaji nini natokea labda kama watayapata.
Lakini sio kiomumu huko hivi na hoteli
Kwenye chips, kwenye
Mtaani watu wanapikia,
za mtaani.
mahotelini unatakiwa una nini?
wanahifadhi, wanapikia. Yeah.
Hoteli au lodge.
Kwenye hoteli hizi, yani unapopika pika nini?
Inatoka chips nyeusi.
Sema leo inakuwaga tamu. Chips ya futa la sita.
Kwani ulikuwa ukifanya hivyo inakuwaje? Kwenye story yako ulipokuwa unaendelea.
Wanasema athari yake ni nini? Hatari yake.
Yaani kwa maelezo yao ina athari kiafya, inaweza kupelekea hata kwenye zoezi la kansa.
Kansa.
Kwa sababu huku unapikia mandazi, huku samaki, huku sijui nini.
Vyote si vinaliwa.
Wote vinaliwa. Wote vinaliwa.
Tatizo liko wapi?
Sasa tatizo ni haya.
Labda uniambie kwamba ukikaanga sana ile mafuta yanachukua vichuma chuma vya kikaangio.
Itakuwa sababu ananukia samaki baadaye vitu kijishika samaki.
Sasa si ni harufu ya samaki ile, si ni inatoka kwa samaki.
Afadhali matumizi kwa tofauti sisi zamani, yale ya vitumbua yalikuwa yanajipaka.
Yaani sisi sisi mpaka tupe sababu tatizo liko wapi?
Unakaa mtu mstahili alikuwa vitumbua.
Unajua swali lako lako Masudi halina tofauti na ile fact iliyotolewa kwamba kunywa chai usiku kuna haribu figo. Mtu akauliza hiyo figo inajuaje kama ni usiku?
Kwa hiyo
Au inajuaje kama ni chai kwanza?
chai kwa sababu ya majani, unajua kwamba saizi mwanangu hii ni usiku.
Issue ni usiku, unajuaje figo kwamba ni usiku?
Lakini wataalamu wa afya wanasema
Kwa sababu hauko busy.
Of course.
mwili unaweza kujua sasa ni usiku au ni mchana.
Umetulia, unaona umetulia. Hata msoto kuna issue ya kumeng'enya chakula.
Na logic labda ni kwamba manake hauna movement baada ya kunywa hiyo chai.
Unajua eh? Una movement, umelala.
Sasa walinzi inakuwaje?
Kwani
Mchana.
swala la kulala.
Kwa hiyo mchana figa yake saa sasa ni mchana.
Swala la kulala.
Figo la mlinzi linajua kabisa huyu mlinzi. Kwa sababu kabadilisha muda huu.
Kwa hiyo ukute mlinzi afu mkulima. Kwa hiyo mchana unajua sasa muda ghafla nashika jembe.
Sasa najiuliza huyu.
Halali tuchanganya bwana.
Unasema unazingua bwana.
Rais Samia asema wananchi wanaitaka katiba. Jana wakati anawaapisha pale viongozi mbalimbali.
Samu, kwa hiyo tuende kwenye gazeti kuhusiana na hii story iliyopita.
Ukurasa 12 kutaka kupata details.
Tafuta gazeti usome kuhusu mafuta figo.
Kuhusiana na hayo mafuta.
Mwache ubairi.
Athari kwa kina.
Athari yake, si ndio? Kwa kina, kuweza kuelewa zaidi. Maana wengi tunafanya hivyo kweli.
Sasa bahati mbaya mlaji hata hajui kama hizi chips zimekaangiwa na mafuta ya 6 ya 7.
Hata nyumbani tu Masudi.
Changamoto kubwa sana ya sisi ni ushuhuda tuliokuwa nao tangu tukiwa wadogo tumepiga hizo sasa. Kumbe kumbe kashaathirika sasa.
Wewe pengine hivyo huko hivyo mfupi kwa sababu ya mafuta.
Kweli.
Sasa tatizo kwamba haya tu yalikuwa mama anatumia kwa matumizi mengine.
Kwa sababu kumbe nimesikia wataalamu wanasema hakuna mtu mfupi.
Kwa tunapata
Kwa sababu ukitaka kujua sana, angalia babu yako.
kichwa tuwezi kwamba mafuta yaende peponi, ile ndio nini?
Yaani seriously, wenyewe wataalamu wanasema hapatakiwi kuwa na mtu mfupi.
Angalia
Hapatakiwi wapi sasa?
Yaani
Peponi.
duniani.
Mama tuandama.
watu yani watu hawatakiwi kuwa wafupi. Yaani kuna kimo ambacho ni wastani, tutazidiana kidogo, lakini kama hivi wewe hivi nini? Yaani lazima patakuwa pana tatizo pahala.
Kwa sababu ni mafuta ya kupikia.
Sina hakika. Sina hakika. Twende kwenye katiba.
Kwa hiyo anasema Samia anakunukuliwa akizungumza Wewe ni mzoefu sana serikalini, umefanya kazi maeneo mengi.
Hapo anamwambia nani?
Anamwambia nani?
Anamwambia naibu waziri wa katiba na sheria Bwana Jumanne Sagini, wewe ni mzoefu sana serikalini, umefanya kazi maeneo mengi, nenda kasaidie kwenye katiba na sheria.
Okay. Ndio.
Katika kipindi hiki watu wanadai katiba yao, kwa hiyo nenda kasaidiane na waziri, naamini utafanya vizuri. Atoa maelekezo kwa naibu waziri wa katiba na sheria kumsaidia waziri wake kushughulika nalo. Wadau waja na mitazamo tofauti. Mmoja asema likifanyika litaacha alama. Mwingine asema
Nimekaa pale.
nikaa hapa. Maneno ya kisiasa hayo. Story kwa kurasa wa kwanza gazeti Mwananchi.
Wewe unaamini nini?
Hapo katikati.
Hapo umetoa mambo ya watu wawili.
Na wewe unasimamia wapi?
Mimi
Likifanyika litaacha alama, moja akasema kabinua midomo. Wewe
mimi nifumbe macho kabisa. Yaani siliona hilo jambo.
Sam, kuna kwa Kiingereza kuna neno linatumika inaitwa disruption. Disruption.
Hebu kwa Kiswahili.
Vikwazo vinavyoingilia kati katika kitu ambacho nakifanya, sio
Yani
kinachokukwamisha,
Utibwaji.
ni kitu ambacho disruptive, yani ni kitu ambacho
Ubwabwa.
Utaratibu uko hivi, unakwenda unabadilisha utaratibu.
kinabadilisha kabisa utaratibu wa namna mambo yanavyofanyika kabisa. Kwa ni kitu kipya kinaingia, kinabadilisha kabisa namna ambavyo mambo yanafanyika. Sasa kwa sifa ya kidunia, na hii ni duniani na sifa yetu sisi binadamu wote. So mara nyingi kwa sababu hatupendi mabadiliko, kwa sababu ule utaratibu ambao tunaishi nao kila siku kwenye maisha huwa unatufanya pia tunakuwa comfortable. Kwa hiyo mara nyingi mabadiliko hatuyapendi na yanakuwa sio rafiki sana kwetu. Unapotazama kwa ujumla timu ya watu ambao wanatakiwa kufanya katiba mpya itokee, unawaona kama ni watu ambao wapo tayari kwa hiyo disruption.
Wapi?
Yani wapo wenye
Wananchi au uko kwenye mfumo?
au ambao wapo kwenye nani,
mamlaka ambao manake wana initiate, wanauanzisha mchakato. Manake wananchi wakati mwingine kuna sehemu inabidi wasubiri, kama tuko sebleni hivi, alafu kuna ambao wako jikoni waandae msosi nini na nini, alafu sisi kuna hatua ikifika ndo tuletewe. Unawaona wapo tayari, kwa sababu manake ukisema katiba mpya kuna mambo mengi unazungumzia yafanyike, yabadilike. Inawezekana hata mfumo wa utawala, mfumo wa uongozi, namna ambavyo baadhi ya viongozi wanapatikana. Inawezekana wananchi wakasema sisi hatutaki sasa hivi wakuu wa mikoa wateuliwe, tunataka tuwapigie kura wachaguliwe kama baadhi ya nchi ambazo tunaona na mfumo huo na mambo kama hayo. Unauona wao tayari?
Sam, kuwa makini.
Kwa makini ni hilo jambo.
maoni yanaruhusiwa.
Utayari huwezi kupima kwa kila mtu moja kwa moja ukauona. Lakini kama ulivyosema mfumo wote unakuwa comfortable nao, hususan unapokuwa unakufavor wewe. Wananchi wanapokuwa wamechoshwa na ule mfumo uliopo, ndio wanatoa maoni yao kwamba nadhani mfumo huu ubadilike. Lakini kama ule mfumo unakuwa accommodate wewe, ni ngumu sana kubadilisha kila kitu. Yaani ukibadilisha kila kitu kama wao wanavyotaka,
Huu mfumo unambeba nani zaidi?
unabeba nani?
Chama kinachotawala.
Yes.
Kwa maana gani?
Kwa sababu ukiangalia vitu vingi watu wanavyolalamikia ni namna ambavyo power iko sehemu moja, lakini pia ambavyo serikali imekuwa si accountable kwa wananchi wake. Kwa hiyo unaona wananchi wanaona kwa maana kwamba kuna mfano, kuna possibility ya wananchi kumwajibisha mbunge mfano. Kwa nini tusubiri miaka 5?
So akiingia kaingia mpaka afe.
Yani mtu akae vipindi viwili basi aachie. Yaani sio kama mtu yani kwa kweli anapata nafasi tu kwenye chama chake basi huko anapita. Huko anafanya kwenye chama chake huko anapita. Unaelewa? Kwa hiyo tunakuwa wanalalamikia vitu vya namna kama vinyongo walivyokuwa navyo. Kwa hiyo kwa sababu anakuwa kuna
Kwa mfano mimi la kwangu ni lile lile nilisema kwamba siku nikifikiwa na tume nitasema mimi oni langu mojawapo sitaki mawaziri watokane na wabunge. But do you think mawaziri wenyewe wa sasa wana hiyo wataitaka?
Nataka Unanizamia wewe nikuulize ambaye hutaki.
Anakuuliza wewe, si uone, si washikaji zako na washikaji zako wengi sana ni mawaziri.
Umeambiwa na Masudi amekwambia kuwa makini.
Yeye ndio akasema wazo lake hawataki. Sasa unanizaje mimi tena?
Kwa hiyo wewe mawaziri wataki, afu waziri anakuja kukuuliza hiyo issue ya katiba.
Yaani sijasema mawaziri siwataki. Sitaki mawaziri watokane na wabunge.
Sasa nasema hao mawaziri sasa hivi wanaokufuata ni wametokana na ubunge, hawaji kwako. Washajua.
Ukaamua kusaga kunguni sasa.
Anasema usimuhuni kama kunguni wenyewe.
Gazeti jana katika wakati mbali na kuongea swala la katiba hiyo jana, Mheshimiwa Rais pia alizungumza kuhusu Bwana Makonda wakati wa uteuzi ule pale. Sasa nimeona hata magazeti yameandika Makonda apewa kazi maalumu, huku gazeti wameandika Makonda na wenzake. Gazeti Nipashe. Sasa wenzake ni nani? Yaani wakati wangetaja mwingine na wenzake. Lakini jana Mheshimiwa Rais akasema kwa maana ya kwamba alikuja akakiamsha chama. Na baada ya chama kuchemka, Sasa chama kuchemka kuna vitu, hakuna zaidi ya kuchemka. Yaani kuchemka mwisho kuna kupoa. Sasa hapo tunajua kama baada ya kuchemka chama kitaanza tena kupoa au kitaendelea kuchemka.
Unajua kwa sababu lakini namsifu sana Mheshimiwa Rais kwa uungwana anaokuwa nao. Unajua pia hata ili usisikitike sana. Umeelewa kwamba yani ndio ulikuja ukakichemsha chama.
Umekichemsha?
Wewe kaka wewe, unaona?
Kachemka.
Kwa sababu chama kinatakiwa kiendelee kuchemka. Anaweza akageuka, si nitakiwa niendelee kukichemsha tena chama, kaichemsha Arusha.
Kwani Masudi unahisi alikuwa anampoza?
Ndo nasema nafurahia uungwana wa Mheshimiwa Rais katika yani unajua yani sehemu zote unaziweka zinakuwa sawa ile.
Unabalansisha?
Ewa.
Kuna daktari mmoja, sitaki kumtaja jina lake, sija kupata wateja wengi, daktari wa watoto. Ukimpelekea mtoto anakuja ana midoli yake nini, mtoto anacheza naye kama dakika 20, yaani sindano kuchoma sekunde 2, anacheza naye kama dakika 15 hivi. Mtoto akisha mpaka mate anamtoka hivi, anapiga
Amerelax. Mtoto hata hajui kama kachomwa.
mtoto anafurahia, mtoto ni sehemu ya mchezo.
Kwa hiyo sasa hiyo imepewa hiyo ni kazi maalum sasa.
Kazi maalum. Na pale kuna swala kubwa,
Kwa sababu wewe ni jembe letu. Tunakuamini.
pale pana kazi kubwa sana ya watalii. Na mimi mwenyewe nimecheza filamu ya Royal Tour. Unaona pale ni lango pale.
Ni lango.
Kwa hiyo
Mshikaji wangu alikuwa akitakiwa bonda, anasema alikuwa akitakiwa mama yake akitaka kumlisha ili ale na Franco Nero anamtajia Sterling, Sterling jina la Sterling wa zamani, yani mwamba Sterling,
Mwamba huyo hapa.
Jana tuliongea kuhusiana na issue ya Rufiji. Kwa kani kule ile bwawa mto umefurika, bwawa umefurika.
bwawa lilofurika. Ni mto eti bwawa. Do.
Bana, hebu tunyoshe hii kitu na nisama.
nimezungumza na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson asubuhi ya leo,
Wewe mtu mkubwa sana bwana.
Nimekwambia.
akawa anatoa ufafanuzi, anasema moja, kwanza wale watu pale walikuwa wameshahamishwaga, unaelewa hapo, na hata kani nadhani atakuja na maelezo yake pia kuyasema ile eneo, kwa maana ya kwamba kulikuwa kuna
Umeongea na nani?
Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson
Labda unajiuliza connection kwamba ameingiaje hapa.
alisikia kama tunaongea, kwa akasema mimi nina taarifa kidogo ambazo zinaweza zikasaidia.
Okay.
Kwa miaka miwili tangu ujenzi wa bwawa ulipokuwa umeanza mwaka 2021 2021 2021, anasema kiasi cha mvua kilikuwa kama ile milimita za ujazo 2000, baadaye kaja tena 3000. Kwa hiyo zilikuwa haziwezi kuleta maafa makubwa sana. Na kwa nini zilikuwa ndogo? Ujenzi ulipokuwa umeanza kujengwa ule bwawa ulikuwa unazuia, unakusanya maji. Kwa hiyo kule wananchi walikuwa wameshahamishwa mara kwanza, walipoona mbona kukavu, wananchi wakarejea wachache.
Mbona kukavu?
Walipokuwa wamerejea, sema hii utaratibu wa kufungulia mabwawa ni mabwawa yote duniani, utaratibu wa kufungulia mabwawa huo unafanyika. Na kabla kufungulia mabwawa safari hii, TANESCO walikwenda kuambia wananchi, kama vile timu hapo sema tutategemea kuwa na mvua za El Nino, wananchi wa mabondeni mchukue tahadhari, kwa sababu hivyo hivyo na hivyo. Na kufungulia pamoja ile mwa ilipokuwa kuna kiwango cha mililita 8000 sio zimefika mvua mwaka huu, anasema wanaachilia inapungua mpaka ujazo unaostahili, wanaacha. Mvua ikijaa wanafungulia, wanaacha. Kwa hiyo tunaiona hapa, kama lingeachiliwa lenyewe mabwawa walipo, pengine maafa yangekuwa makubwa zaidi. Anasema kuhusiana na athari kwamba wengine hata kama nilimwongea naye asubuhi kwenye TV, anasema pia wananchi walishalipwa fidia wengine kuhama eneo lile, kwa maana sio eneo zuri kwa ajili ya makazi. Kwa sababu moja, kwa sababu gani? Pale pale ni kama beseni, basin pako chini Rufiji. Anasema 2019 maafa yalitokea.
Alafu bwawa linakuwa liko juu.
Bro, kumbe basin ni beseni.
Beseni.
Tunaye mwenyekiti wa kitongoji amezungumza na Kan pia, mwenyekiti wa kitongoji cha Kwangwazi amezungumza pia hapa, tumsikie.
Listen.
Jina langu naitwa Habibu Musa Serasera, mwenyekiti wa kitongoji cha Kwangwazi. Wananchi wangu wa kijiji kizima, maana sasa nitazungumzia jinsi gani watu walivyoathirika kwa kijiji kizima, si Kwangwazi tu. Yaani athari imetokea kubwa na wananchi wote wamegeushwa na wapo kijijini hapa, hawana alichokifanya kwa sababu mazao yao yameathirika na maji. Hatua tulizochukua ni kuwahamisha kwanza, alafu vitu vingine vitafata baadaye, kuangalia nini na nini. Chanzo cha sisi maji tu yamehifadhiwa, maji yamehifadhiwa, lakini baada ya hapo yakazidi viwango. Ili mradi umeme upatikane au utendaji kule ukamilike, lazima yafunguliwe ndio nafasi ipatikane ya kuweza kulishughulikia lile bwawa, kwa sababu bado hawajafikisha katika malengo yanayokusudiwa kujenga. Sasa kwa hiyo umefungulia maji ili wapate nafasi ya ujenzi.
Wakati tuko njiani tuliambiwa milango miwili imefunguliwa. Tumefika hapa tumeambiwa milango mitatu, mwingine umefunguliwa leo. Maana yake huenda athari ikaongezeka zaidi. Kama kijiji mmejipangaje kuzuia athari hizi zisienee?
Kwanza nataka niulize hivi, maji hayazuiliki. Hata wao kama ungeweza kuzuia ingepasua sehemu yote, ili tu hata ndio tungeumia zaidi, afadhali ya hivyo ambavyo wanafungua fungua milango kuna afueni, lakini kwa wakulima athari tayari imeshatufika. Taarifa zilianza kufika kwa wananchi wetu. Kwanza zimefika serikalini, serikali tukaweka matangazo kwa kila aliyekuwa ng'ambo na anaelima turudi, na bahati nzuri wananchi wetu wakalijua hilo, tumerudi na sisi hapa tuna vyombo vya wawekezaji, tukachangia kama serikali mafuta kuhamisha, hali ikawa shwari, hakuna kama mwananchi waathirika au kupoteza mtoto.